Hapa basi moja kwa moja tena ikuwa hapa basi ni stara moja maridadi, na ikiwa hapa basi ni bila kupoteza wakati wowote ule. Kuwa basi ni stara moja tena hapa basi tunaandamana ambao hapa basi ni maridadi zaidi. Wana Imperial Entertainment pamoja na San Francisco wanakuletea. Na tukiandamana basi na introduction, tunakuja kumpata basi jamaa Restani kwenye sinema amekamatwa na amewekwa ndani. Kisha na maana ati alihusika na kifo cha brother yake. Amekamatwa na amewekwa ndani, kisha na maana akihusika na kifo cha brother yake. David Bradley amewekwa ndani tayari, ati aliua brother yake. Yeye mwenyewe amekubali kwamba na kwa eti aliua brother yake, kwa hivyo amekamatwa na akawekwa ndani akafungwa kifungo cha miaka 2. Yeye mwenyewe ni mwanajeshi, lakini kimakosa aliua brother yake na akakamatwa na kuwekwa ndani. Wakati tu alifika kwa Sarah Star kama hii, amefungwa kifungo cha miaka 2, alianza kukumbuka venye ambavyo basi yeye alimuua brother yake. Wow. Brother yake kwa jina la Joe alikuingia stari kama hiyo. Walikuwa kwa mission haba bila shaka pale walikuwa wanakabidhiana na waraguzi wa madawa za kulevya. Unaona? Walikuwa wanakabidhiana na waraguzi wa madawa za kulevya. Kuna rafiki yao kwa jina Frank Zagarino alikuwa upande wa nyuma. Huko hapo basi akamwambia brother yake ni aje, nenda mbele ni kuwekee cover. Hii basi yote anakumbuka. Akaambia Joe, owe tangulia ni kuwekee cover. Lakini yeye kupiga risasi, alistukia risasi imemwingia hapa basi brother yake. Wow. Akapiga risasi, akasikia basi imemwingia brother yake stara kama hiyo. Ai, hao hata mwenyewe alishtuka. Akaona hii ni urogi. Lakini sio urogi, ameona akipiga risasi na akaona basi brother yake ameanguka. Hakuamini. Joe, utakufa namna gani manze tena itakuwaje ati mimi ndiye nimekupiga risasi? Akaanza kuita rafiki yao kwa upande wa nyuma. Hivyo ndivyo aliweza kuangamiza hapa basi brother yake. Jamaa wetu David Bradley. Hivyo ndivyo aliweza kumpiga brother yake marasasi kiasi kwamba hata yeye huwaga anajaribu kukumbuka anasahau, akijaribu kukumbuka anasahau. Kisha na maana basi ni kitendo na ni kitu ambacho basi yeye mwenyewe hangetaka kufanya, na hata wa leo hii hajawahi amini kwamba anakuwa eti ni yeye akafanya kile kitendo. Wow. Aish basi, lakini litendeke litendeka. Jina lake ni David Bradley. Utapata pia hapa basi bila shaka pata ito nasema ni Brad Warriors ama Cap Defense. Pia utampata Frank Zagarino, halikadhalika Jennifer Campera, Francis Tumbo, Diki Zakarna, Arami Aaron, David Bradley walihusika, Gideon Parova, Norman Penny. Kati ya watu waliohusika kukuandalia ni pamoja na Bill River, Jim West akachuma mziki kwenye Rahara Cinema, Samesa kama executive producer, Gopti Samtona kwa producer, camera naye Sam Fantak kwa basi director sinema kutuonyesha mwanzo wa sinema na mwisho wa ma introduction. Hello. Baada ya mwaka moja hapa basi na miezi 2, ikuwa na maana jamaa wetu David Bradley amebakisha miezi 8 pale gerezani. Amebakisha miezi 8 pale gerezani David Bradley. Kule kuingilia mdozi fulani akamwambia, I am more than a general over here, hapa gerezani, na ninakujua.
Top of the class. Listen, hard ass. I'm more than general of this region.
I am more than a general of this region. Mimi ni sonko sana sana, tena zaidi ya rais. Ikuwa na maana naweza nikakusaidia.
And as it so happens, Your buddy Keith Stone.
Nakumbuka hapa basi bila shaka pale bradhako Joe, kifo chake ni cha kusimamua. Kilisimamua sana hapa basi bila shaka pale kifo chake. Tunashtuka what happened. Lakini ile kitu iko, rafiki yako amesema uachiliwe na amekutuma upande wa Jakarta. Jakarta? Ndiyo. Mtazamaji, David Bradley alikuwa na rafiki yake hapa basi walikuwa kwenye force, alikuwa anajulikana kama vile Frank Zagarino. Sasa Frank Zagarino amebonga na wadozi wa ile gereza, akawachota chapaa na akawaambia wamwachilie hapa basi bila shaka pale David Bradley. Licha na kuwa David Bradley amebakisha miezi 8, lakini aliambiwa fanya hivi. Beshte yako amebonga na sisi na ametupatia chapaa. Anataka usaidizi wako kule upande wa Jakarta. Kwa hivyo you are free. Elekea upande wa Jakarta. Rafiki yako kwa jina la Frank Zagarino amekulipia kila kitu.
3 months left here. I took care of that.
Miezi 8 zako tumetupilia mbali.
The screw up.
Rafiki yako amekutetea na amekulipia kila kitu. He was a friend na anakuhitaji kule upande wa Jakarta.
Anybody. Dismiss.
Dismissed. Lakini hata hiyo alifikiria, ai manze. Remember always when the deal is too good, think twice and a half. Kwa hivyo yeye alifikiria. Hata hivyo mtazamaji, alikuingilia jamaa wetu moja kwa moja hadi upande wa Jakarta. Punde si punde.
So, are here.
Manze kwa jina la Karen. Hey Karen, unafanya nini ya raizi? Karen ni sistake Frank Zagarino. Na wakati Karen alikuwa kwenye umri wa miaka 15, 16, nani David Bradley alikuwaga anajaribu kunini kumtula, anashindwa. Ni family friends hawa watu. Lakini alimuuliza, where is my friend? Ako wapi Frank Zagarino? Na how comes wewe unakuja kunichukua?
Well, where's my good buddy Keith?
Alimwambia come this way. Ako wapi Frank Zagarino? Come this way. Tena akashtuka. Mwanzo Frank Zagarino alikuwa mwanajeshi mwenzake, na sasa hapa kuna watu wafanyikazi, security, bodyguard. Ai, kwani what is going on? Lakini Karen alimwambia David Bradley kuwa Frank Zagarino alikufa kwa car accident na alikufa juzi. He died the day before yesterday. Car accident.
Keith was killed in a car accident the day before yesterday.
What?
He was driving very fast and lost control.
I have to make the matter worse. Gari iliteketea. There was nothing left. Ni njivu tu.
I would have called it. Just didn't know where to reach you.
So tunaelekea kwa mazishi saa hii. Ni kuzikwa na zikwa. Rafiki yako ambaye alikuwa amefanya basi brush, alikuwa ametumana ukuje umsaidie, alikufa kwa ajali ya barabarani, na sasa hapa basi bila shaka pale tunaelekea kwa mazishi yake. Sasa David Bradley ndiye alishangaa tena akashtuka. Alikuwa anakuja ara zimeizi mwanzo ati Frank Zagarino rafiki mkubwa, rafiki basi wa kitambo, kwa kitambo zaidi, alikuwa anahitaji usaidizi. David Bradley alichomolewa gerezani na Frank Zagarino. Frank Zagarino akatumana ati David Bradley akuja Raizi amsaidie juu anahitaji usaidizi wake. Sasa Frank Zagarino kufika Raizi, ama manzo wetu basi ndio alikuwa Raizi, Frank Zagarino hayuko. Mwanzo wakati David Bradley alifika Raizi alipata eti ni mazishi ya Frank Zagarino. Na kuna watu wanaweka security. Unaona? Akapata hapa si bila shaka pale ni mazishi inaendelea ya Frank Zagarino. Na yeye alikuwa anakuja Raizi kumsaidia. Hata yeye mwenyewe amechanganyikiwa. Alilipiwa mpaka tikiti ya ndege na Frank Zagarino. Akalipo basi tumora gerezani na Frank Zagarino. Sasa kufika hapa Frank Zagarino kuzikwa na zikwa. Haya, father akasema maombi yake ya mwisho.
Lie down in green pastures. He leads me beside the still water
Kudai basi na Frank Zagarino, Mungu amweke pahali pema peponi.
of righteousness.
Mwanzo ni kweli bin Adam alitoka kwa udongo na atarudi kule Udongo bado, yani ina maana ashes to ashes and ashes to ashes.
Yea, the shadow
Basi wakasema maneno ya mwisho, alikuwaga mtu mzuri, alikuwaga mutigaire, alikuwaga mumone aire. Lakini sasa punde si punde kulikuingilia kikosi fulani cha watu wengine. Wakati Father anaendelea basi bila shaka pale na maombi yake, kulikuingilia kikosi kingine. Mtazamaji, sawa, David Bradley ni mgeni sana raisi.
Let us pray.
Let us pray.
Lord, grant eternal rest unto Mr. Keith.
Mungu mweke pahali pema peponi huyu aliye mfu. Karagani alikuingilia.
Soul and the souls of all the faithful.
Hata hana heshima na naona watu ni kuomba wanaomba. Akitafuta gikorora. Gikorora ni ile mate imebatizwa na kamasi. Hau, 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 hau. Akaitafuta. Hau, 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 hau. Akaisakanya. Hau, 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 hau. Hau, hau. Hau. Gikorora unatemea jeneza ya bradhangu makamasi. Kwani kuganga maneri hata kidogo. Don't you ever even dream about it. Waga no mwenye hinya. Wewe inaonekana uko na nguvu, umesifiwa sana. Umesifiwa. Huyu ni nani? Manza kama mbio ni Karagan, alikuwaga partner, mfanyabiashara partner wake Frank Zagarino. Hivyo basi mchanga urudi kwa mchanga. Kazi kwa design kama hiyo Frank Zagarino.
That happened.
Kisha akamwambia hapa basi David Bradley, pole, huyu jamaa ni mdidri. Huyu jamaa ni gaidi ambaye anaogopewa mpaka na serikali ya rais. Ni gaidi mdidri sana. Na alikuwaga adui wake Frank Zagarino.
Yes, anything is possible here.
Lakini akamuuliza, kwani Frank Zagarino alikuwa anafanya biashara za aina gani? Manza akamwambia za kununua na kuuza. Elewa hiyo ni kama kutoambia mtu kitu. Mtu akuulize huyu mtu anafanya biashara gani, umwambie ya kununua na kuuza. Kwani ni biashara gani sio ya kununua na kuuza? Badala Manza yani amwambia basi biashara yenye haswa Frank Zagarino alikuwa anafanya. Lakini Karen ni sister yake Frank Zagarino. Alimwambia tu David Bradley kwamba na kwa eti Frank Zagarino alikuwa anafanya biashara ya kununua na kuuza, period. Ulale yaye. Sasa basi ikawa ndivyo hivyo. Hii ni maskan basement zake marehemu Frank Zagarino. Ai, mpaka David Bradley alishtuka. Mtu alikuwa anafanya kazi wanajeshi na yeye juzi tu miaka 2. Mtu anaweza kutajirika stara kama hiyo. Lakini mtazamaji, sawa, hapa basi ni upande wa Jakarta. Jakarta ni hapa basi kule karibu na upande wa Indonesia. Upite Peru, teremuke hivi karibu basi na Indonesia, basi utapata Jakarta. Alright, Jakarta Island. Hii manzi wote mlijenga juzi tu. Hai. Akaambiwa ndio sababu Frank Zagarino alikuwa anakuja anakuita. Alikuwa anahitaji usaidizi wako. Uko nauliza Karen, usaidizi wa aina gani? Lakini haisoro. Mtazamaji, jambo lingine basi nikufahamishe, Frank Zagarino na David Bradley walikuwa pamoja, walilewa pamoja, walikuwa wakubwa pamoja. Ina maana they grew up together, walikuwa wakubwa pamoja. Ajabu ni kuwa jambo lingine, babake Frank Zagarino, babake huyu sasa mwanzo kwa jina la Karen, mwanzo Karen na Frank Zagarino walikuwa sister na brother. Babake Karen ndiye alikuwaga ana train akina David Bradley wakiwa na brother yake kwa jina la Joe kwa kampa wanajeshi. Na sasa hii ni maskan lake Frank Zagarino marehemu. Sasa jamaa wetu David Bradley anashindwa, kwani Frank Zagarino alifanya biashara gani akatajirika spidi namna hii? Na anamjua tangu utotoni. David Bradley anamjua Frank Zagarino tangu wakuwa watoto wadogo. Mwanzo nasikia David Bradley alikuwaga anakatia huyu manzi alikuwa mtoto mdogo, kukatia, kujitetea. Hilo nasema kukatia, nasikia watu wengine hapa bero wakisema gai kukatwa na kisu ama na panga ama ni kukatwa na dho. Kukatia dem ni ile hali ya kujitetea.
Ile hali ya kutaka mjuane kimabweha na dem, yani hiyo ndio kukatia dem. Naona alikuwa anamkatia basi akuwa na umri wa miaka 16. Sasa aliishi kutaka kumtula. Kumtula ni kumaanisha yani kunini, kutengeneza njia katikati ya miguu. Na wakati huo akadem kalikuwa kadogo, David Bradley akashindwa. Lakini wakati wanazungumza zungumza wakijikumbusha basi mambo ya zamani na kadhalika, mkuu wa wanapolisi kwa jina Ramsey alikuendelea.
As poetic as ever, Major. Wes, may I introduce Major Ramsey?
Major Ramsey ndiye mkuu wa wanapolisi rais, mdozi wa wanapolisi rais.
State of Texas. Tell me, is it really as vast as they say? Vaster. Vaster!
Huko anamuuliza Texas ni kuveza, yani ni kuzuri venye ambavyo watu wanasemaga. David Bradley akamwambia ndio, kura pande hapa basi bila shaka pale wa
Persona non grata.
Texas ni kuzuri to. Mwanzo David Bradley anachomoka basi bila shaka pale upande wa Texas.
Max Cohen is a record soldier, policeman.
Hata akina Frank Zagarino walikuwa wanaishi Texas kabla basi Frank Zagarino hajakuja huku na kuanza biashara na kuishi upande wa Jakarta. Jakarta nimekuambia basi ni kule sehemu karibu basi na upande wa Indonesia. Sasa David Bradley aliambiwa, hapa upande wa Jakarta sisi hatujakukaribisha wewe, na kuna mtu ulichokoza jana. Ilikuwa kuna mzee kwa jina la Karagani ambaye hapa basi alijaribu kumpepeta manze, David Bradley akaingilia. Kwa hivyo mwanapolisi alimwambia, sikiza, mimi ni meja na ni mkuu wa wanapolisi hapo upande wa Jakarta, na matembezi yako hapo upande wa Jakarta yamepigwa marufuku na serikali, na hiyo serikali ni mimi ambaye nimesimama hapa. So kesho ukuja kwa ofisi tukutafutie namna urudi upande wa Texas. Hey. Saa hii tu nimefika. Huh? Sasa huyu manze na yeye unasikia walikuwa wanachezaga mchezo ile ya Bengerio wanyitagwe. Yaani walikuwa wanacheza ile mchezo ya utoto. Kaka kasichana kadogo. Ile ni kawaida kulingana basi na hali ya hewa tuliyo nayo siku hizi. Wasichana wengi wanaanza kushikwa na joto wakiwa na umri wa miaka 12. Sasa huyu dem alikuwa anamtamani David Bradley akiwa dem msichana mdogo. Sasa amekuwa mkubwa. Kwa hivyo alikuja akavalia design kama hii, akavalia aba spray ya kila aina, akajipaka damu kwa mdomo, akatafuta wine na kadhalika. Naye David Bradley amechanganyikiwa. Mwanzo aliitwa hapa na Frank Zagarino atakuja saidia Frank Zagarino. Kufika Frank Zagarino amefika. Yaani amekufa. Kukakaa tena polisi amekuja amemfukuza. Sasa anashindwa, kwani huku upande wa Jakarta maisha iko namna gani? Kaamua kurelax. Kumbe sasa naye manze anataka kugudhwa ulolo. Huku naye jamaa wetu anajionea picha ya wote wakuwa watatu, Joe brother yake ambaye alikufa, Frank Zagarino na yeye. Anaona picha zote wa wote basi wako watatu, Joe, yeye na Frank Zagarino. Walikuwa mabishti. Mwanzo waliingia kikosi cha wanajeshi kwa wote pamoja, na hata mwenye alisaidia Joe na David Bradley kuingia kwa kikosi cha wanapolisi ni babake Frank Zagarino. Mwanzo alikuwa mkuu kwa wanajeshi, aliwasaidia sana basi akina David Bradley na Joe. Washalala. Alright. Kwa hivyo wamekuwa mabesti wakuwa watatu, Joe, Frank Zagarino na David Bradley. Sasa David Bradley amekufa, naye Frank Zagarino alikufa. Haisuru basi jamaa manze ndiye huyo hapa basi. Ngai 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 ngai. Ah! Hii ni appetizer. Sasa ati anaenda kutembea. Na David Bradley basi aliamua kujifanya mwanamuziki araiza kama ukura wimbo. Oyo mote, oyo mote, mote oyo mokuona oyo hadiro ni hawa. Sasa manzi aliingia. Hivyo sasa manzi amekuja hapa na nia moja, anataka kugudhuo ulolo. Just that. Mwanzo akona githinyaku, ako na githinyaku, na kwa hivyo anataka kugudhuo Ululu. Alikuingia style moja basi kiu sexy sexy. Ai.
Don't you sing something else?
Mbona hutaki kucheza wimbo ingine? Mi napenda hii wimbo inaitwagwa Mote Oyo hiyo. Otherwise maisha hapo upande wa Jakarta inakaa ni ngumu. Mambo inabadilika badilika. Nikuulize. Nakumbuka kitambo tukicheza ukajaribu kuigiza ukashindwa ikakwama. Unajua siku hizo tulikuwa tu yani kaikaga saa hiyo kona maso. Hivyo ndio nini kona maso? Hapana, hiyo ikwagi na maso, hiyo kwanza tunawekaga kando. Kai. Yaani haina maso? Haina. Haya, ninaweza ona. Bado, bado, bado. Kuona bado. Inda kamnyweso. Acha nikwambie siku hizi nimekuwa mtu mzima. So don't treat me like I'm a street a kid. I'm still a kid. Alimwambia usinitreat kama bado mimi ni mtoto.
Because you are. Definitely. Not a kid anymore.
I'm not a kid anymore. Haya. Na kweli nimekuwa mkubwa. Lakini what this guy is a trained army. Alichukua kale ka ile dress. Manja nataka. Aya, umeangusha kitu. Sinajua nimeangusha na najifanya aje kama ng'ombe. Mimi nataka unitolee nione. Lakini David Bradley akamvalisha nguo na akatoa ulimi ndani na please no uruge ngima uke turie. Hujapika ati ugali, mimi nakwambia nakuletea kitu kingine unaanza kusema tupike ugali. Nini kiliua Frank Zagarino? Leo sasa Manze amekasirika. Inua Manze nataka tu kugudhuru. Wachana na mambo ya Frank Zagarino. Kuja tu akinikupe hata kama sio sana, utoe. Uingize kidogo kwa umetoa umerudisha. Ya nini? Sinataka. Unataka nini? Elezea kwa urefu na mapana. Elaborate, explain what do you want? Sasa wewe ndiye mtoto. Bye. Wewe ni nyuma. Lakini mtazamaji, wacha nikwambie, huyu jamaa is an ex-marine. Kwa hivyo ni mtu ambaye ametrainiwa. Elewa, ukiingia manze amekasirika sana. Ukiingia kwa wanajeshi lazima ufunzwe mpaka ati kama mimi nakumbukaga vizuri sana wakati hii tulikuwa tunaita psychological mental of cardiasis. Wakati tulikuwa tunaingia kwa wanajeshi kufunzwa kutoshikwa na gidhinya kwa ovyo ovyo. Tulikuwa tunaletwa kibwenye inawekwa hapo. Unaambiwa ukijaribu usimamishe makagari utagongwa uone. Sasa inakaa hapo na makagari inakaa tu imekufa. Juu ukisimamisha unagongwa. Hiyo ni training kati ya wanajeshi. You otherwise kama ni askari wa forest ungeona angekuwa ameshakula mtu hapa mara moja. Lakini kwa sababu jamaa is a marine, ako trained. You are trained not to feel githinyaku hovyo hovyo. Unasikia? You are trained not to feel githinyaku hovyo hovyo hovyo. It's a training of military forces. Na kwa hivyo alikuja akaambia manze yenyewe, sitaki tuwe na uadui, but I am a soldier. Kaiye. Sasa soldier kwani nini? I am a soldier. We don't do things because they are supposed to be done. We do them because we want to do. Marine. Tunafanya kitu kwa sababu hiyo wakati wa kufanya imefika, lakini sio ati kwa sababu iko tunakula. Hapana. I am a marine, baby girl. Lakini kuna kitu nataka kuniambie, Frank Zagarino alikufa namna gani? Tumwambie alikufa, lakini sitaki uniwache mwanzo. Frank Zagarino alikuwa na maadui. David Bradley kuna kimoja alimpromise manza akamwambia, of all the other thing, Sitakuacha.
Long will.
Mwanza kamwambia nina hofu mwanzo hapa kukaa peke yangu. Ndugu yangu amekufa na maadui ni kibao. I need security. Nahitaji usaidizi wako, nahitaji kuwekwa ulinzi. Babangu alikuwa na maadui ndio. Alikuwa anafanya biashara ya kununua na kuuza.
One time
Na najua maisha yangu pia iko hatarini.
I knew Keith did.
Juu pengine huenda waliomuua wanaweza kama na waniue. Mtu kama Karagan ni adui yake nambari moja.
And I got this letter, the military thing. It said he was missing.
Juu hata kabla hajauawa ilisemekana amekosekana. Kisha hatimaye tukapata ripoti amekufa kwa ajali ya barabara. Mwili wake hatukuupata. Mwanzo dinga ambalo alipata ajali nalo liliteketea kabisa, likawa njivu. Kwa hivyo tafadhali nakuomba, please don't you leave me. Okay, I'm not going anywhere. I promise you, sitakuacha. Nimekuahidi. Promise? Yeah, I promise sitakuacha. Sikuachi. Oh, kai, oh, yeah. Kai. Si kimutu nikishike hivi kisikie kivinyako. Maana namshika na lakini jamani trained, hata umshike, hata uchukue singoinga, uirusha rusha, ushikashike, haiwezi mpaka yeye mwenyewe atake. Trained soldier. Hata ukilala hapo ukishikashika mpaka mimi mwenyewe nitake. Okay, sitaguza tena, sitaiguza tena, sitaiguza tena. Bas, sasa tumesikizana. What? Kumbe sasa naye Karagani alikuja makaburini. Cheki. Karagan shisha alikuingilia pale makaburini pale alimeweza kuzikwa Frank Zagarino. Kufika mwili wa Frank Zagarino umeibiwa. What? Lakini sasa hata kama ni nini anakuja kutoa nini, anasikia Frank Zagarino alikufa akawa njivu. Kuangalia kaona hakuna kitu. Hata kama ni ile njivu imeibiwa. Hai suru yeye sasa hakujua what happened. Kama kanjivu ni kutoroka kametolewa ama nini kimetendeka. Sasa basi asubuhi na mapema siku iliyofuata Karagan akatuma magaidi wake wamteke nyara manzi kidogo. Makosa. Wakawanza sasa. Wamekuingilia magaidi wake Karagan, wanataka kumteka nyara manzi wetu Karen. Lakini wachonge kisha na maana jamaa wetu wako arzo ni wahize David Bradley shisha. David Bradley yako area. Walinzi wake Karen walianza kudidishwa stara kama hiyo. Walinzi wake Karen walianza kudidishwa stara kama hiyo shisha. Aish makusha. Tumia silencer. Bunduki ambazo zina silencer manzi. Wah! Na kisha wakakuingilia, wanamtaka Karen. Bado David Bradley hajasikia. Mwanzo hatakuwa anatarajia. Hakuwaga anatarajia jamaa wetu David Bradley. Wah! Majangili kibao wanamtaka Karen. Na tangu wakuja hapa wamekuwa wakitumia mabunduki ambazo ni silencer. Asubuhi na mapema Karen anaamini ana ulinzi wa kutosha, lakini yeye ndiye wanataka, yeye ndiye wanamtaka. Tazama, wakatega makombora kwa lile basement. Unaona basi ni maskani la nguvu zaidi. Tegwa makombora punde sipunde, Karen akakamatwa na akafungwa mdomo. Akafungwa mdomo na David Bradley bado hajasikia. Mwanzo hao watu wamekuwa wakitumia mabunduki ambazo zina silencer kidogo hivi. David Bradley sikia manzi akipiga mayowe. David Bradley amesikia sasa manzi akipiga mayowe. Nini? Mtachana na manzi. Walinzi pigwa marasasi. Lakini David Bradley hawezi kukubali waende na manzi akiwara zenye hizi. Never. Baba. Chunga David Bradley. Wachunge sana wana Jakarta hawa. David Bradley alianza cheki. Na kwanza atampiga marasasi David Bradley.
Ai, na yeye hana hata kisu. Na manzi ndio huyu wanaenda na yeye. Toka pata huyo teke flying kick. Kisha roka. Pasa jekeke. Pasa ge kisha mwenzako. Akupiga marisasi stara kama hiyo. Na mimi nipite na hiyo design. Ah, maridadi. Wa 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 wa. Kaa nje blale wewe. We! David Bradley. Ninataka manzi. Ni manzi ninataka. Ninamtaka Karen na sicheki na mtu. Ni Karen ndiye nataka. Walinzi wake Karen wengine malizo stara kama hiyo. David Bradley ni yake kubwa basi ni kumwokoa manzi. Hajui ni kwa nini wamchukue. Lakini kama walimaliza Frank Zagarino, wanaweza hata wakamaliza huyu manzi. Ni kitu ambacho sasa anaamini na anafikiria jamaa wetu David Bradley. Huenda hawa ndio walimaliza Frank Zagarino. Anadai jamaa wetu David Bradley. Huenda hawa ndio walimaliza Frank Zagarino. This time wanataka kumaliza manzi wetu. Wow. Ala. Basi hacheki na wa David Bradley. David Bradley. Santo sana, twende sasa. Mtaniambia ni wapi mnapeleka manzi? Hakika mtaniambia ni wapi mnapeleka manzi. Mwanzo kwa nini? Kwa nini mchukue? Maskani nalo 1-0 basement poka ile Paris. Manzi venye ilikuwa smarta yake Frank Zagarino ikarapoka design kama hiyo. Ah, sasa David Bradley manzi amini. Manzi naye bado anatisha. Na utaona kabisa walimtaka huyu manzi akiwa uhai. Utaona kabisa kabisa wanamtaka manzi akiwa uhai. Salala, wanamtaka manzi akiwa uhai. Why? Mbio mbio. David Bradley anajaribu, anang'ang'ana alichukua lile dinga, lakini wapi, bado hajafaulu. Manzi akamuona. Wanapolisi na wao wakaona kile kitendo. Abana, hebu kujeni hapa na mkuja kwa wingi, inaonekana kuna mfuatano wa magari na hatujapata habari ati iko masafari ndani tunakuta kupita hapa. Tena tunaona watu wengine wanapita juu ya magari. Inaonekana hizi ngodi baba wako nazo ndizo zinaleta mamayo kujeni. Hata waondokei basi za shule wanataka kusababisha ajali kumanina. Ayo mtu kupiga simu. Ah, shalala. Aish. Wololo yaye. Lakini wapi David Bradley amekataa abadan kitano. Amekataa kata kata. David Bradley amekataa kata kata basi kuliwa chordinga wanataka manzi jo. Wataka manzi manzi. Lakini sasa makosa ni kuwa na wanapolisi wameingia hapa, basi wamefuata ule mfuato. Mfuatano wanapolisi wamekuingilia manzi. Tudinga kama utu mbele wako barabara sababisha ajali manzi. Aish! David Bradley utaweza kweli, zingine zinapandana. Wala la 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 la. Dinga zingine zinapandana soro kama hiyo. Na wewe utachomoka wewe. Leta mkono, fungua gari vizuri na uache niingie vizuri tu, tusisumbuane nani, tusisumbuane. Mara hiyo hiyo kuna dinga lingine linakuja likapeta na jangili. Nini? Lakini mbele watoto wa shule, watoto wa shule, rules control, rules control, dinga lingine mbele yake, mbele yake. Akarilamba. Ah, makosa. Ameng'ang'ana lipate lile dinga ndio afuate manzi. Wapi? Dinga likovatana stara kama hiyo. Jamaa wetu kusema achomoke, mara hiyo hiyo wana polisi wakakuingilia. Ah, makosa. Sasa wana polisi kufika, akaanza kuambia hawa watu wamemteka nyara manzi wetu Karen, hawa watu wamemteka nyara Karen, fuateni hawa watu,
Was just kidnapped by the guys in that van. Well, come on, what are you gonna do?
do something.
Stand here and watch me.
Mnakaa tu hapa mnaniangalia. Kijana naongea na nani? Hebu chukua mikono juu. Naangusha magari ovyo ovyo huku mtaani, nafikiri hapa ni Texas America eh? Hapa ni Jakarta, hapana kuja kufanya mambo yako ati penye unataka. Sasa yeye ndiye haamini. Mwanzo Naambia huyu Ramsey, Karen ametekwa nyara. Lakini Ramsey alimwambia sikiza, Frank Zagarino kama hujui alikuwa mraguzi mkubwa wa madawa za kulevya hapo pande wa Jakarta, na sistake walikuwaga na yeye. Kwa hivyo sisi tunaamini Karen pia alikuwa mraguzi wa madawa za kulevya.
With my own eyes.
Akaamua hata Carragan ndiye mtu ambaye alikuwa anaogopewa sana
You indeed intend.
upande wa uraguzi wa madawa za kulevya hapo upande wa Jakarta Islands.
You're going to in charge.
Na kwa hivyo wewe unaingilia biashara ambazo haujui. Kabla Frank Zagarino hajakufa, he was the most wanted man in Jakarta.
He was kid.
Hata US Army ilikuwa inamtaka kabla hajakufa, kwa sababu US Army haitakagi wacha kazi wanajeshi uwe mraguzi wa madawa za kulevya.
Really been kid. Yeah, like you found Keith's killer. You have some reasons to believe that King is dead.
Kwa hivyo David Bradley akaambiwa sasa ile kitu utafanya, hatutaki taabu ingine. Frank Zagarino alitupa taabu ya kutosha kabla hajakufa. Sasa wewe unarudi upande wa Texas, as it was area planned.
I've thought about it. At length. Especially since we discovered that some thief in the night stole the remains of your old friend from his eternal resting.
Akaambiwa unajua, mpaka tulifanya uchunguzi tukapata kwa kaburi lake Frank Zagarino, ile njivu ambayo ilizikwa iliibiwa. Kaburi lilipatikana lilikuwa limefunguliwa na njivu imeibiwa.
What you say?
Kwa hiyo sisi tukiwa kama wanapolisi tunataka tufanye uchunguzi bila kusumbuliwa na mtu yoyote.
Thanks.
David Bradley alimwambia ndio, huenda Frank Zagarino akawa alikuwaga mraguzi wa madawa za kulevya, lakini Karen is innocent.
Go on, Mr. Hayden. How do you think Keith earned his fortunes? What business did you think?
Huku mwanapolisi anamuuliza, wewe juu mlikuwa mnafanya kazi na Frank Zagarino, unawezaje tajirika kwa mwaka moja uwe multimillionaire? Unawezaje? Huyu jamaa ni mraguzi mkuu wa madawa za kulevya, the very very dangerous man, na ndio sababu alitajirika namna hii,
Very lucky.
na hata kifo chake bado kinashangaza wengi. Kwa hivyo nenda nyumbani, go home. Venye utafanya, tutakutafutia pahali pa kukaa, ndio tutayarishe makaratasi yako, passport, visa, urudi upande wa Texas. Na sasa juu nyumba yenye ulikuwa unakaa imelipuka, hauna pahali pa kuenda. Mwenye alikuita alikufa, mwenye ulipata ametekwa nyara, pahali ulikuwa unakaa kumelipuka. Sasa wewe pengine uwe mkononi mwa serikali, serikali itakukombolea lodging, ulale siku mbili, tutayarishe makaratasi zako, uende mpaka upande wa Texas.
Your host and hostess, let me invite you to stay at the local hotel, courtesy of the police department, until you catch a flight back home.
Yeah, tunakutafutia pahali pa kukaa mpaka upate namna ya kurudi upande wa Texas. Alimshukuru mwanapolisi akamwambia, nyewe, mimi nilitoka gerezani nikakuja hapa nikapata rafiki yangu amekufa, tena naye manza ametekwa nyara, sijui kunaenda namna gani. Kama basi naona polisi wayafanya hivi, toka upande wa Jakarta rudi kwenye upande wa Texas. Kama ni hivyo basi alipewa na polisi, mwanzo anakaa hapa under police protection, asitoke hapa. Na polisi wa Texas they are licensed to kill him akijaribu kuhepa. Unaona? Wanapolisi wa Jakarta waliambiwa David Bradley akijaribu kuchomoka hapo wamuue. Upande wake naye Carragan. Carragan baada ya kumteka nyara Manzi alikuja kumuuliza Manzi, where is your brother? Sasa Karen anamwambia my brother is dead. Mbona kwa kaburi hakuna mwili? Manzi akamwambia brother yangu aliteketea akawa njivu. Sawa, mbona hiyo njivu hatukuipata? Manzi akamwambia nasikia iliibiwa. Where is your brother?
Don't insult my intelligence.
Usijaribu kunidanganya, niambie brother yako ako wapi? Ako na deni yangu ya bilioni 3.
Frank Zagarino ako na deni ya 3 billion, sio million, 3 billion, billion with B.
Lying to
$3 billion za huyu mzee. Mimi namwambia I'm not lying.
I said,
Ako wapi?
And no more idea.
Na ni kweli manzari mzika Frank Zagarino. That's all she knows. Lakini huyu Karagani anaona kama Frank Zagarino ni kupotea ili asilipe deni. Unaona? Kidogo upande wake David Bradley. Ni aje masoja? Muko? Si ndio sisi tuko? Kwani unataka kupatia sisi kitu kidogo? Kama ni kitu kidogo lete. Mara hiyo hiyo akaamua kuhepa. Kitu maneno. David Bradley aliamua kuhepa, amwazubaisha hapo mbele. Sasa alitokea upande wa nyuma. Cheki. Na hapa kuna mjei, hapa kuna mjengo ambao unaendelea. Hapa kuna mjei ambao unaendelea. Cheki maneno. Hapa kuna mjei ambao unaendelea manzi. Tazama. Salala na chini ni mbali. Na jamaa wetu David Bradley anataka kwenda kumwokoa manzi. Hiyo ndio plan yake. Ai, na uchungu sana David Bradley. Chunga sana mami. Chunga sana tena zaidi David Bradley. Yeah, kidogo aliteleza makasa. Afisa moja akaona hii inatoka wapi? Huko juu. Nani ameiangusha? David Bradley. Anataka nini? Kuhepa. Kwa nini ahepe? Ni makosa. Akijaribu kuhepa tuliambiwa tumuue. Tuko namna gani? Jamaa tu ako hapa ndani. Mama ako hapo ndani ni kuhepa anahepa. Ai, sema tusalimia saa hii na akasema atatuletea kitu kidogo. Na ni kweli hakuna. Hapana, ni kweli mtu ametoka. Hii mtu ametoka. Ndio huyo anahepa. Hebu zunguka kipande hiyo na mimi nikae hapa nisifanye kitu. Haya. Chunga sana David Bradley. Chunga sana David Bradley. Sasa David Bradley alitambaa tambaa, anataka afike basi kwa lile basement la watu wa MJE ili aweze kuteremka nalo. Wow. Sasa nao wana polisi wakaitana, ataanza kuwindwa. Hawataki aende popote, anafaa kurejeshwa upande wa Texas. Hiyo ndio plani yao. Sasa wakiteremka, yeye anapanda. Wakipanda, yeye anateremka. Cheki. Na hii mtu anapeleka peleka si namna gani? Mara tuko chini, mara tuko juu, mara tumepanda, mara tumeteremshwa. Ai, hii mtu anacheza cheza na sisi eh? Wakipanda haraka, mwingine ndio huyo. Baadaye amgojee chini, naye alianza kupanda. Cheki. David Bradley. Hey, hey. Akiona amepanda sana na yeye anateremka. Ai, tena ndio upa mwingine upande wa chini. Hey, hey. Kamatwa mguu. Maskini David Bradley shakamatwa mguu tayari. Wanne toka ruyo. Abana niko chini tena. Nimekaa kama mshanga sasa tena. Na yeye akapanda sasa. Juu ameangusha mmoja tena akapanda. David Bradley akacheki akaona hii itakuwa ni kazi ya nyange, yani itakuwa kazi ngumu manze kushinda kupanda kuteremka, lazima achore basi mchoro mmoja mara moja. Na watu wanashindwa, ai, kwani mafundi leo wamekula banki gani? Leo wakiwaona pahali kama hapa wanadhani tu ni mafundi wa kujenga. Alikamata basi ile ya kupeleka mchanga upande wa juu, akateremka na hiyo kamba, akateremka na kufika chini, yule polisi, hebu chukua mikono juu. Na sasa akiwachilia hiyo kitu itagonga huyu polisi. Wachilia hiyo kitu haraka, mikono juu. Okay, mkubwa. Kuachilia ikateremka kutoka, ai, nitagonga, nitagonga. Washalala. Akachafuri wao. David Bradley naye mbio mbio, mbio mbio, salala, spidi spidi, kuchomoka shasha. David Bradley kwa taxi. We Kandere, hii ni US dollars.
Dollars?
US dollars ndio.
Who said you're down?
Popote uendapo nitakupeleka. Si tuende basi, kwani unanipeleka na mdomo nayo? Akaumeria. Wana polisi kitambo wafike hapo, basi David Bradley ameshachomoka. Mishoni ya David Bradley ni moja, Kumwokoa Karen. Karen ameshtuliwa, ametishwa, aseme pahali brother yake alipo, lakini Karen alizika brother yake, that's all she knows. Sasa Karagani alianza kumtesa. Cheki.
Don't know what you're talking about.
Manzi anateswa na nguvu za umeme, kupigwa shock. Wanamtesa, wanamtesa. Wakati huo huo, ina maana right on time, yani mara hiyo hiyo David Bradley akakuingilia. Cheki maneno, anataka Karen, pisto mkononi na iko na silencer. Bado Karen anateswa eti aseme pahali brother alipo, lakini yeye alizika brother as far as she knows. Yeye anajua alizika brother. Amekasirika manze wetu, amekasirika sana manze. Aish. Bradley. David Bradley. Ah. Maskini. Mateso ya nguvu za umeme. Oye, sijui mimi najua nilizika bradhangu. Mchunge kumekujwa. Mchunge sana manzo kumekujwa. David Bradley. Chunga sana, unapita nyuma kwa nini? Eh? Wakati mtu anaenda akiwa nyuma, ni ujinga. Tangulia. Haya, manze ni mateso. Wakati ambapo basi David Bradley tamba stara kama kwa lile maskani, alisikia mlio wa chopa. Cheki. Alisikia mlio wa chopa. Kulikuingilia chopa na very very highly trained mercenaries. Chopa ziko hapa basi bila shaka pale na watu ambao ni trained mercenaries. Zile kunguru design kama hiyo shasha. Wow, huku naye David Bradley alipatwa na mshangao. Na wamevalia kininja. These are truly very dangerous and highly trained mercenaries. Watu ambao wamechukuliwa ujuzi basi wa hali ya juu zaidi. Na watu vingi basi David Bradley watazama, waliona hawa sio watu wachache. Mwanzo watu ambao wanateremka kuchomoka kwa chopa basi bila shaka pale na kamba, hawa wanakuwa watu trained. Kidogo hivi Karagani akaona kumekujwa. Akaona kumekujwa. Cheki maneno. Ala, wakaanza kushambulia. Kwa shambulia na wale mwanzi. Wako na majindri, wako na ma SGPM GWC, yani ma Special General Purpose Machine Gun. Wale mama senari sasa. Kisha wanateremka design kama hiyo sasa. Wa. Ala, wateremka na wao. These are highly trained mercenaries. Wana general purpose machine guns mkononi. Ndiyo nadirisha soro kama hiyo. Wa. La. Sa. La la yayo. Sha. Ai. Wanalalishwa kurishwa. Watu wake Karagani. Karagani. Nosao David Bradley pia ako mtaa. Karagani alijificha. Karagani alijificha. Chopa la pili nalo ndilo vile basi wakati tunatua design kama hiyo sasa. Wa kwanza alishachukua position. Kisha ndio hiyo sasa. Mos Mos. David Bradley hataki mtu ambaye atacheza na manzi. Ah, nyinyi makomia no akolia. Kile oedidamia. Nani amekuuliza na nini? Hadi gurunita. Aish. Mnene, tukumaya, twende hivi. Chunga huyo. Haya. Kimemia noe. Kimemia noe. Toka. Kimemia noe akajitahidi. Chukua moja, pata kisu.
Kememia noe. Akapiga huyo risasi, kanyeshewa marasasi, kutambarizwa. Dozi naye ndio anachukua basi AK47 position, akachukua marasasi. Huyo na yeye kwisha maneno. Why mani sasa nauliza nini na nini akina nani? Oye, nyinyi ni akina nani? Hello, who are you people? Mdozi anaona venye watu wake wamedidishwa kidogo hivi, akaona kuna kujwa mdozi shesha manzi amehepeshwa, wanahepa na manzi, wanahepa na manzi, huku mdozi yani Karagani anawawinda Karagani, Karagani akiwa na AK47 alipata moja risasi. David Bradley na yeye anataka manzi. Kama kuna mchezo wataki ni mchezo na manzi, alipatia manzi wa David Bradley wana kushoot mmoja jamaa alichomoa mask. Nani huyo? Frank Zagarino. What? Wewe ulizikwa? Come on, let us get the hell out of here. Tutaongea baadaye. Mtu na ile tumuzike. Si huyu jamaa amekufa na akazikwa. Unaona, alikataa na deni, alikataa na deni akajifanya amekufa. Sasa Karagani alijama. Yaani huyu mtu ako na deni yangu ya bilioni 3 anajifanya amekufa. Alichukua karubushta. Alichukua karubushta. Pima chopa moja. Bilioni zangu 3 utanipatia. Noge kuivia. Chopa moja. Kalipata. Hey, Frank Zagarino kuona chopa lake moja limeweza basi kuripuliwa. Anachukua bunduki. Karagani. Pimwa. Take moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Kwisha maneno. David Bradley akamwangalia. Are you sure you are not a ghost? Uko na hakika wewe sio ghost?
What's the matter, Wes? Looks like you just saw a ghost.
Nakaa kama umeona ghost. Sio nilikuzika saitani. Nikakuzika. Na mimi nimekuokoa Saidon hii, nyamaza na usiongee mbele ya wanaume, unasikia? Wanaume wakiongea unanyamaza. Kwenda kumgonga tena we. Bibi ya wenyewe agongagwi. Haya. Okay, sawa sawa, sitaingilia mambo ya familia, lakini otherwise mambo best. Woo! Best gani? Nimehuzunika ati best yangu alikufa tena ati wewe ndio huyu umekuja. Alafu sasa anamchomoa Raizo, anampeleka basi kwa island nyingine. Leo mtazamaji, nilikwambia hapa basi ni upande wa Jakarta Islands. Sasa kuna tu sehemu ambazo basi ni tu island twingi zaidi. Frank Zagarino akamwambia this is my basement. Na unaona venye basement moja ya nguvu imeripuliwa ya Frank Zagarino. Tena ako na island ingine deadly kubwa tena sana ya power ya nguvu. Wow! Aish! Na huyu mtu alikuwaga soja na saa hii amewekwa ulinzi mbaya mbovu. Watu washatajirika, lakini wewe utajiri wako umekuja haraka sana. Sasa baba, yani hii basement yangu, ni watu wangu, hii ni miti yangu, kila kitu chenye kiko hapa ni changu. Na niko juu ya maji yangu. Frank Zagarino. Wow. Hello. Hakuna basement lingine. Hapa pote manzi, huku kote ni kwake. Sasa hata manzi ndiye amestuka. Mwanzo rizika brother
All right, sis.
Tena ndiye huyu.
Wes, I'll see you later.
Hello sweetie, nitakuona baadaye na ndukanaikuithie wewe rĩngĩ nũgũ ĩno.
Anymore, Wes.
Sasa Karen ameshtuka juu ya venye Frank Zagarino alijikufisha. Lakini David Bradley anamwambia, you are not telling me anything. Nataka uniambie nini kinaendelea.
See you later. Hey, maybe you're right. Maybe I was a little bit hard on her, but she's turned out to be a hell of a woman, hasn't she?
What is going on, Barry? Kwa nini ujikufishe? Unajua hapa kujifanya nimekufa ni kadeni. Niliona deni imekuwa mingi nikaona hiyo siwezi lipa, sasa nikajifanya nimekufa. Tena nilikuwa nataka wanajeshi waamini nimekufa juu kuna mambo ambayo nafanya ambayo wanajeshi watakai. Alex hapa po huku kwote huku hii basement yo huku kwote ni kwangu.
About more than money.
Ninatengeneza pesa mingi kuliko venye ambavyo naweza kula. Ndio sababu ninahitaji Marine anisaidie.
You're king, right? Hey, don't worry. There's enough to go around for all of us. I mean, hell, what good would a dream do without...
Lakini nilimwambia, umeniambia ni kwa nini ujikufisha. Basi ni kwa nini then ulitumana nikuje hapa nikusaidie? Ulikuwa unataka nikusaidie nini?
Akamwambia kuja kwanza nikuonesha ama masenari wangu. Hawa ndio tunaendaga na wao job.
Also not
Huyu anaitwa Tanaka. Ndiye mdedri kwa wote. Nataka uone venye anafanyaga wanaume.
karate shit.
Okay, aonyeshe tu unajua sasa sisi tulipigana baka sasa tukawa kupigana tuonage kama ni kitu.
Put on a good show tonight.
Tanaka, onyesha uso ujawe ni nani?
Then he's going to be my number one man. Right, Wes?
Tanaka, onyesha ujuzi. Bila kusahau basi huku ni upande wa Jakarta Iron South. Wow! Tanaka ndiye the top ranking martial artist wake Frank Zagarino. Why? Bana machezo huyu. Asante sana. Tanaka. Tanaka ndiye mdedri wa wote. Tanaka.
See what I mean, Wes?
Unaonaje?
Oh, I'm not gonna let you.
Utamjaribu? Aya. Look. Hujaniambia ni nini tunafanya hapa? Hujaniambia hawa watu ni wa kufanya kazi gani?
I always liked about you, Wes. No.
Mwambie ni wa kufanya biashara ya kununua na kuuza. Biashara ya kununua na kuuza. What?
I need somebody to run shipments between the islands.
Alimwambia nataka mtu wa kusafirisha vitu kwa mpaka. Nataka mtu ambaye anaweza amini. I need you, Marine. Wewe ni Marine. Tena wewe ni rafiki yangu.
She told me it was here.
Lakini David Bradley alimwambia acha kushinda ukinificha, niliambiwa unauzaga madawa za kulevya. Na kama kuna kitu mimi siwezi fanya rafiki yangu ni kuuza madawa.
No.
We, maliza huyo mtu. Washalala.
Hey, now that's a soldier, huh, Wes?
Unaonaje? Ejarishi venye ninaona, lakini mimi biashara madawa za kulevya. Si nilikuwa jela juzi. Mambo ya kurudi gerezani mayeu mayeupe. Gato diginado sitaki.
The entire picture, Wes.
Alimwambia wacha nikwambie beste, mambo ya kurudi gerezani mimi sitaki.
What I that I can handle. And I need someone I can trust. I need a Marine.
I need a marine. No. Madawa za kulevya hata kama wewe ni beste yangu namna gani,
Once a Marine, always a Marine.
sitaki. Hiyo kazi sitaki nani. Akamwambia sikiza. Unajua sasa kumbe David Bradley pahali babake alizikwa ni shamba ambalo Frank Zagarino alinunua. Sasa alimwambia kama hutaki kufanya kazi na mimi, sitakupea portion ambayo iko na kaburi ya babako.
Take it a lot.
David Bradley alimwambia usijali, nitatafuta pesa nikuje ninunue pahali mulizika babangu. Chenyewe akina David Bradley ni maskini na Frank Zagarino ni tajiri, amenunua mpaka kaburi la babake David Bradley.
For you, Keith.
Oh, yeah. I forgot, man, you're a Healy. Big time sense of integrity. But don't give me any of your morality shit. You just spent 12 months in prison. You're a fucking ex-con. I arranged you to get out early. I came to your aid.
I know, I appreciate it.
Najua ulinisaidia nikatoka.
You got a little thing called a mortgage on your daddy's land.
Akamwambia unajua pahali babako alizikwa ni mimi niko na hiyo title. David Bradley akamwambia nitakulipa.
I'm going to do whatever it takes.
Lakini Frank Zagarino anamwambia sikuuzii kaburi la babako.
What land? I'm offering you.
Nataka tu nifanyie kazi.
You and Joan, you get along fine.
Nitakupa mpaka sistangu kila kitu ambacho unataka. No way.
Going home, Keith.
Narudi upande wa Texas.
Sorry it didn't work out.
Pole. Lakini alimwambia usijaribu kucheza na mimi. David Bradley akamuuliza kwani nikicheza utafanya nini? Or what? Nisicheze na wewe ama nini happen?
Ha?
You want to go, then leave. I mean, what's the ticket between friends, huh?
Na usijaribu kuwa adui yangu. Frank Zagarino akamuonya. Lakini David Bradley anamuuliza utafanya nini?
Well, that's really something for her to decide, isn't it, Keith?
Sikiza.
You double-cross me, Wes.
Don't double cross me.
You do not want to be my enemy these days.
Hujui venye nimeharibika siku hizi. Or what?
I end up a local coal in your next fake car wreck.
Utafanya nini?
Whatever it takes, Wes.
Whatever it takes. Chochote chenye naweza fanya. Chochote.
Whatever it takes.
Chochote chenye naweza fanya. Okay. I am ready. Ninagojea. Do your worst. David Bradley alimwambia chenye ambacho unafanyaga ukikasirika, kama unaweza kunia moto, kunia. Lakini David Bradley wakati alienda kulala, alikumbuka kifo cha brother yake. Alikumbuka kifo cha brother yake. Kona hapana. Manze, sikai hapa tena. Junaenda kulala, nasikia masauti za brother. Kwa hivyo alikuja akaambia Karen, sikiza, I came to say goodbye. Tumekosana brother. Mimi nataka kwenda.
I came to say goodbye.
Nimekuja kukuaga.
Get out of here.
Lazima niende. Mimi na brother tumekosana. Mwanzo anataka nifanye biashara ya kuuza madawa za kulevya na mimi sitaki. Na kila wakati nikilala nasikia echoes za brother zikiniita. Kwa hivyo fanya hivi Karen. Pole sana juu sikuweza kupoa na wewe sana, but now I have to go. Kwa heri mpenzi wangu. Nakupenda sana lakini mambo ya kwamba nifanya biashara ya kuuza madawa za kulevya sitaki. Sitaki, mwanzo sitaki kurudi gerezani tena. Lakini Karen amwambia, you promised me, you told me you'll never leave me. David Bradley akamwambia hapana, sasa uko na brother yako. Nilikuahidi sitakuacha juu nilikuwa nimeamini brother yako amekufa. Lakini sasa songe sasa brother yako uko na brother yako. Kaa na yeye. Okay, sawa. Muoga wewe, unawezaje niacha? Brother yangu ni mtu anakaa siku chache anajifanya amekufa. Kukaa naye ni kaa kukaa na marehemu. Yaani unaweza niache kabisa kabisa. You promised me you'll never leave me.
You think Joe would have pulled a stunt like that?
Unakuwa muoga namna hiyo? Sio uoga.
You loved him so much.
Yaani unaogopa brother yangu, yaani mpaka huwezi kaa hapa? Na ulikuwa unakuja kuniokoa ya nini basi? Wewe hiyo horo, jiongereshe, mimi nimeenda. Goodbye. Oi. Karen hakuamini eti David Bradley ametamboroka. Mwanzo David Bradley cheki akaona Frank Zagarino ni yake ni kusaidia biashara muda ulaguzi madawa za kulevya, na yeye hataki. Kwa hivyo akaona yeye wacha achomoke. Lakini kufika hapa alikumbuka yeye ni nani. I am a marine. Na nafanyaga kitu kwa sababu ninataka. Sasa kwanza ninataka kukuguza ororo na nataka kutoka na wewe hapa tuende. Arudi mbio mbio. Hii ndio ubaya wa marine. Alikuwa amefikiria aende, lakini sasa akataka kurudi. Manza ameishi kutaka kuguza ororo, lakini sasa yeye anataka. Kwa hivyo alimguza ororo pole pole juu yeye anataka. Unaona? Because he is a marine. Venye saa yenye anataka ndivyo anakuguza ororo. Hata mimi nakumbuka demu mwingine aliniuma kifua. Juu yeye anatoka, anataka, anataka, ako na githina ya kubaka anatoka moshi. Ushaona demu ako na githina ya kubaka anatoka moshi. Na saa hiyo na mimi, because I am a trained marine, makagari yangu inakaa kama cabbage, imekataa kazi kabisa. Sasa yeye alikasirika akaniuma kabisa kifua. Siku moja nitawaonyesha hiyo alama watazamaji. Juu anataka kabisa akaniuma, akaniuma kabisa. Lakini sasa mimi wakati nataka, hata kama nini, hata kama uko juu ya miti unachuna machungwa, nitakuja hapo na nitakugudhia ororo hapo. Sasa naye David Bradley alifanya hivyo vivyo hivyo because he is a marine. Jua tunachungulia hatuoni vizuri. Tunang'ang'ana.
Kuchungulia lakini bado tuone vizuri. Aisha basi asubuhi na mapema wakaamuka. Sasa David Bradley aliamua kumwambia sasa Frank Zagarino ati yeye anataka achukue manze roho safi kiubeshte waende. Hivyo ndivyo David Bradley aliamua. Kwa hivyo asubuhi basi wakaamua hapa basi kufanya nini? Kukunywa kahawa. Washapendana sasa, David Bradley nataka wachomoke. Naye Frank Zagarino ndio huyo. Hey! Kauliza mlilala namna gani? Wakadai tulilala poa. Frank Zagarino akaulizwa, je, na wewe umelala namna gani? Akadai, oh, nimelala kama mtoto. I slept like a fucking baby. Anasema Frank Zagarino.
Like a baby. Like a fucking baby.
Nimelala kama fucking baby. Hey, my friend, ulifikiria kuhusu ile biashara? Nataka kuambia mimi na sister yako tunataka kuenda. Sikiza, acha na mambo ya sister yangu. Mimi na sister yako. Wacha kuniambia mambo ya sister yangu. Hiyo biashara ni mzuri sana. Na hata shamba ambalo nilinunua pahali ulizika babako, nitakupia free of charge.
Dealt you a shitty hand.
Kubali hii biashara, wacha kucheza na mimi. Tafadhali wacha tuende. Tumia, tumia. Na niambie unaniambia nini?
Now what?
Tafadhali best yangu. Kubali kazi ambayo ninakupa. Imagine pahali babako amezikwa, hiyo shamba ni yangu. Na nitakupa free of charge. Nitakupatia title deed free of charge. Bora tu nifanyie kazi. Wewe ni marine, utanisaidia kudeal na watu ambao tunang'ang'ana na wao. Usikubali. Ukuwa orue. Utarudishwa jela. Ikifika ni hiyo biashara ya madawa za kulevya bado.
Involve drugs? Oh, Wes, don't ask.
Frank Zagarino akamwambia, kwani mimi sio mtu? Sisi ni marine. Hawa wanafunzi wengine ni watu tu wa kujifunza huko hivi hivi. But we are highly trained marines. Tuko na ujuzi wa kutosha. Bado aliambiwa, sikiza, hizi ni do ya kukaribisha kwa biashara, hizi ni chapa, zote ni zako. Unasema namna gani? Bado usikubali. Mimi sitaki. Hutaki eh. Yaani ukuja hapa, you fuck with me, you fuck with my sister, you gonna pay. Maskini David Bradley, pigwa risasi ya mguu, toa sura na wewe. Ayona maridadi aliyekila moja makagari, kisha kwama kuchukua bunduki, masenari akaingia. Aliteswa sasa David Bradley kwa kidonda mamo hapa basi kuna risasi alimwagiliwa hapa basi bila shaka pale nini, kahawa moto,
How's the
kahawa moto manzi. Anamwambia you can fuck with me, fuck with my fucking sister and fuck my sister and expect to get away with it. Never.
Look what happens when you're disloyal to me. Huh? He could have had everything. I mean everything. He could have survived. He fucks me over and then he fucks my sister and now he's gonna fucking learn.
Huh?
Here.
Umekuja umecheza na mimi, umecheza na sister yangu na sasa unataka kuchomoka. Wewe na ukae hapo. Ikasemekana aende atupwe kama kidogi. Frank Zagarino amekataa. Mwanzo alihitaji basi David Bradley amsaidie kwa uraguzi madawa za kulevya. Lakini David Bradley akikumbuka manzi atarudishwa gerezani, anaona hapana, hataki ile mambo basi ya kucheza na serikali. Kuta katupwa stara kama hiyo. Maskini wa Mungu. Kule mitaani upande wa Jakarta. Sasa kipiki kienda kukojoa kikaona mtu mkubwa. Kwa hivyo akamchukua fasta fasta, wakatafuta basi bila shaka pale nani, wakatafuta daktari wa miti ya kienyeji. Ololo yaye. Walitafuta daktari wa miti ya kienyeji, ndio huyo Dr. Joel. Dr. Joel ndio huyo aliitwa, ndiye daktari ati huyu anafanya mambo ya ajabu mpaka anaoshaga watu meno inang'ara hapo hapo. Wale watu wako na meno ya brown, ndio huyo anaitwa Dr. Joel. Sasa ikaa hapo basi Dr. Joel ndio huyu kuja kumwambia sasa ile kitu iko inaonekana wewe umepigwa risasi. Vijana wameniambia umepigwa risasi. Hoi, Kang'ethe. Kang'ethe nani huyu sasa? Kang'ethe huyu. Ndio huyu anaitwa Kang'ethe. Sasa ikafika wakati Dr. Joel Leteni vitu, leteni miti. Faster faster. Haya, kuweze kuletwa miti ya kienyeji. Mwanzo sasa anatolewa risasi. Akauliza Dr. Joel, we ushatoa risasi tena? Bado. Na unatoa na nini? We
Don't have any Jim Beam around, do you?
una zile dawa za kuua uchungu?
American pain reliever.
Painkiller? Bado, bado, bado. Hii ni miti ya kienyeji. Okay, Mungu saidia. Akachukua miti ya kienyeji. Yesu! Usiku wa manane naye Frank Zagarino akakuingilia akapata sistake. Akamwambia Karen, lazima usahau na David Bradley kabisa, cause I already killed him. Alimdanganya.
I was waiting to forgive you for being with the West and stuff.
Nilikuwa nataka kukusamehea kucheza na David Bradley,
However, it really...
lakini umekuwa mtu ambaye anacheza na akili zangu sana. Hebu enda, enda. Hata ukinikasirikia nimemuua tayari. What? You bastard! Unawezaje ua mpenzi wangu? Yes, I killed him. Alifanya sister yake madharau, cheki madharau. Madharau. I killed him. Tasikia hivyo. You are my sister. Na nia yangu ni moja tu, kuona unaishi kwa furaha. That's why I work so hard. Tangu wazazi wetu wakufe, natakaga ukae kwa amani. Samantha anausha kisu na huko juu, hawezi kumkata mwanzo ni ndugu yake, lakini kuna machungu amefanya. Sasa Manzi ameamini ati David Bradley ameuawa. Aish. Panapo kuna kimchongo, we tukagothe. David Bradley anaongea na kimchongo. Leo ni baada ya siku moja, mbili, tatu, nne, tano, saba, sita, huenda wiki moja mbili, jamaa wetu David Bradley ameshapata nafuu. Lakini alikuja akauliza Dr. Doyle, we Dr. Joel, nasikia siku hizi ati kazi kubwa unafanya ni kuponya watu. Kama sasa ninaosha watu meno, watu wamenijua. Okay, na sasa nikuulize, mtu akikuchezea sana, what can you do?
Stands in your way. You must conquer it.
Akamwambia mtu akikuchezea, you conquer him. How? You are a soldier.
Why ask me? You're the Marine.
Wewe ndiye mwanajeshi, unaniuliza namna gani? Mtu akikuchezea muondoe. Hata kama ni beste. Ikifika ni kucheza na wewe, hata beste unaondoa tu. Wikendi ho ho. Frank Zagarino alikuja kumsomea sister yake. Anamwambia sikiza, wazazi wetu walikufa. You are my only fucking family. You can't go against me. I want you to be happy. Nataka uwe pande yangu. Wewe yule nikijifanya nimekufa, na sikutaka hata wewe ujue, kwa sababu ya madeni za watu. Nimepotea na pesa mingi sana za watu. Ha? Niambie basi, did you kill him? Ulimuua David Bradley? Mwambie David Bradley is a loser. But did you kill him? Mother nauliza, ulimuua David Bradley?
Keith, did you mean it when you said you wanted me to be happy?
Wacha nikuulize, ulimuua? Hapana. Na uko na hakika ulimaanisha wakati ulisema unataka nikae na raha? Did you mean it when you said you want me to be happy? Did you mean it?
You're precious to me.
Yeah, wewe ni wa maana sana kwangu. Nataka kuona na furaha. Mother kama basi niletee David Bradley.
What?
What?
I love him.
Nampenda. Yeah? Wenango. Wewe ni wazimu. Yaani nakwambia tuishi pamoja kama ndugu na dada. Na wewe furaha yako tu ni David Bradley. Hiyo tu. Ha? Huoni mimi niko wa maana, unaona tu David Bradley, mtu ambaye amenigeuka. Hiyo tu ndio unataka. Sawa. Takuletea. David Bradley wakati alichomoka nje, aliuliza masoja wake kama wanakumbuka pahali walimtupa David Bradley. Akamwambia namna gani? Nendeni mumtafute, sikiza. Na akafunga na rock.
What do you gather? His squad. I want you to find him.
I want you to find him. Nataka mumtafute.
Nini? Only God knows. Sasa naye David Bradley kuna kitu moja anataka, mpenzi wake. Ujaiona kitu watu wabaya kama Marine. Juu sasa yeye anataka mpenzi wake na hacheki na mtu. Hiyo ndio imemleta Raizi. Wow! Nataka Karen. Na hapa stoki bila Karen. Kimeninyo patwa moja. Ra! Mara hiyo hiyo mwenye ako juu pata daga. Wow! David Bradley this time around hacheki na mtu. Asanta, ninamtaka Karen. Masiraha kibao. Mahad grenade zimejaa ara zenye hizi. Asante sana. Haya, Gichuki Wairo naye ndiye huyu. Gichuki Wairo. Aha. Amekuja kama kawaida tu, amekuja ile routine check up. Gichuki Wairo patwa moja kugonio. Mos mos. Bunduki chonjo kabisa. Haya, Kamau Kimithi. Kamau Kimithi ndiye huyo, Kamau Kimithi. Patwa moja wekwa chini. Lala. Kamau Kimithi Karash. We. Aha. Irongo Kiongoyo. Ndiye huyo Irongo Kiongoyo. Irongo Kiongoyo. Irongo Kiongoyo. Reki watu Kiongoyo. Irongo Kiongoyo Karash. We. David Bradley. Wengine wawili ndio huyo. Nyinyi chungeni na mchunge sana tena zaidi. David Bradley. Anamtaka manzi na acheki na mtu. David Bradley. Kuna marasasi. Sasa ali open fire. Karen akasikia na Frank Zagarino akasikia. Nowode kai amekuja akujia sistangu haendi na yeye popote. Na David Bradley basi hataki hizo. Ame open fire kwa karibu kumfikia Karen. I promised you I will never leave you. I am a Marine. I keep my word. I don't give a promise I cannot keep. Nilikuahidi sitawahi kuacha na hakika sitawahi kuacha. I am Marine. Right. Wachomoke sasa. Cheki maneno. Wachomoke sasa. Haya, hivi ndivyo mmekufa. Speedy speedy. David Bradley. Hey, yani ulimchukua kitambo eh? Hutaki kunipatia mahali. Ndwara ya ruracio hii. Sasa Frank Zagarino anaona huyu jamaa hataki kuleta hata mahari. We! Dokorasia. Hauleti mahari bana, naona gani? David Bradley amechukua mchumba anachomoka. Ayayayayaya. Wengine ni wapi? Hawajui hata wavimerelia, hata kupima hawajui. Fasta fasta. Nayo nayo. David Bradley na manzi wetu Karen. Mbio mbio. Mbio mbio. Tokeni. Wow. Wengine wakatumwa. Wamekuwa wengi watu wake basi bila shaka pale yule Frank Zagarino. Watu wake Frank Zagarino wameshakuwa wengi, chunga manzi. Aish. Toka.
Chukua, kamata, msinifuate hivi ambavyo mnanifuata. You must know that I am a Marino. Lazima ujue mimi ni Marino. Ndio unaye Mweti Kamura, watu moja. Mweti Mura, kuisha maneno. Aish. Naye amejam. Frank Zagarino amejam mbaya mbovu. Kurwe. Asantani kwa segenge wenenenenenenene. Aish. Tuhepe bado. Alibeba manze sasa. Manze anafanya ende pole pole. Alimbeba sasa. Sasa kwenda kutaka, ai, anaona sister yake. Frank Zagarino. Naona atamaliza sister yake, lakini sasa alikasirika, alitisha bazuka. Wakufe wasikufe. Kumbe jamaa yetu alitega makombora fulani ya raizi. Kuna C4 ambayo alitega. Kwenda kugurumisha motorboat ikakataa kwenda. Na hapa kuna bazuka, chunga. Kuna bazuka, uchunga sana. David Bradley ikagonga hapo kando. Ukiti hoho na motorboat basi ikaguruma na akatamboroka jamaa wetu David Bradley. Lakini Frank Zagarino aliona hapana, manzi huyu jamaa amecheza na mimi sana tena zaidi. Ala, kwa hivyo na yeye huku maskani lake likilipuka disene kama hiyo. Frank Zagarino maskani lake lingine limelipuka. Sasa fasta fasta, hata hakutaka kuenda na watu wake, akachukua motorboat store kama hiyo na akatamboroka. Frank A Zagarino sasa. Wow! Kumfuata David Bradley sasa. Wewe, ninataka mahari beste. Unaleta rulasha maureti. Once the best friends walikuwa pamoja, wakaenda Sunday school pamoja, wakatrain kijeshi pamoja, lakini sasa ni maadui. Mwanzo ashageuka na kuwa mraguzi madawa za kulevya huyo Frank Zagarino. Tashtuka sana hata akiwa bado anafanya kazi kwa wanajeshi, bado alikuwa anafanya uraguzi wa madawa za kulevya huyo Frank Zagarino. Wow! Sasa ni kumfuata akiwa na nia mbaya. Anamfuata David Bradley na yuko ako na nia mbaya sana tena zaidi. Washalala. Ako na nia mbaya, ako na nia mbaya tena zaidi. Huyo Frank A. Zagarino. Wow! David Bradley naye ni kumeria. Asioneke moda. Watu wana watu wakilalamika. Chukua hadi guruneto. Frank Zagarino, Frank Zagarino chunga. Hadi gurunet, hadi gurunet. Chukua. Wapi haikumpata. Faster faster. David Bradley. Chunga David Bradley. Chunga sana. La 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 la. Arrest control. Ai, chukua kombora Frank Zagarino. Ukadishini kama hiyo. Wah! Wakaona mlipuko wakadhani amekufa. Lakini sister yake akamwambia uchunge juu huyu mtu ai anakufaga kufaga akikujaga kujaga. Aya, wakaamini eti amededi. Lakini ukweli ulioko basi ni kufahamisha, ni kwambie ndugu brother mpenzi mtazamaji, bado Frank Zagarino hajaiaga dunia. Okay, kare na kambe wa manzi, ni nini madem sometimes ni funny. Yani mtu adedishe brother na mpendane na yeye. Unaona? Ni madem ndivyo waliumbwa, ndivyo waliumbwa, wanaga shughuli. Sasa wakati jamaa yetu anajipanga kurudi upande wa Texas, alikuja akaletewa ripoti. Akaambiwa, mwanzo unajua namna gani? Dr. Joel ametekwa nyara. Na nani? Frank Zagarino. Anataka nini? Ni wewe anataka. Si watane tu na yeye twende. Hapana. Dr. Joel, huyu daktari mkubwa wa kuosha meno, siwezi muacha. Alinitoa risasi kwa mguu, akaokoa maisha yangu, siwezi achana na yeye. Wah!
David Bradley alikuingilia right on time. Watu wako hapa mpaka polisi, lakini mbali na kuteka nyara hapa basi Dr. Joel ameteka nyara watoto kadha wa kadha, na anadai David Bradley asipokam atawaangamiza wale watoto. Sasa ndio Ramsey mwana polisi. What does he want? He wants you.
Drink the kitchen.
He wants you. He wants you. Ni wewe anataka. Okay, leta microphone. Hello, testing, hello, 1 2 1 2, hello, testing. Ah, we. Wachilia watoto, nimekam. Wachilia watoto wote. Ukiwaachilia ninaingia upande ndani kama ni mimi unataka. Ni kweli akona haja na David Bradley. Kwa hivyo aliwaachilia watoto. Unaona? Aliwaachilia watoto wote, lakini licha na kuwa aliwaachilia watoto, hakumwachilia Dr. Joel. Hakumwachilia Dr. Joel, hakuachiliwa. Huku watu wakashangilia basi, wakapiga makofi kuona David Bradley. Hey, we, kaa hapa. These guys are Marines. Usiingilie mambo hawa watu wote wawili, hawa ni wana Marine. Wachana na wao. Cheki hawa, cheki madharau. Chukua bunduki yako nyuma, gonga yako mbele na kuondoa na kuonia na kuendelea na safari yake. Mwenye ako mbele, cheki madharau. Sasa hawa ni akina nani? Cheki, cheki. Tena wera, niko na kazi mingi ya kufanya nani. Yaani anashindwa ni tunini hutu. Nia yake ni mtu mmoja tu, Frank Zagarino. Let him go, man.
Go ahead, Wes. Give it your best shot. I'll blow his fucking head all over this place.
Oh yeah, Dr. Joel. Wachana na Dr. Joel. It's between me and you. Frank Zagarino akamwambia, okay, you want him? Come and get him. Woi, Mungu saidia bwana yangu. Manja anamwambia tu bwana yake. Huko anamwambia you want him? Unataka Dr. Joel? Come and get him, man. Washalala. Walala yayo. David Bradley, chunga. Oi, oi. Dr. Joel Magego. Oi, yai. Dr. Joel hajaiona maajabu kama yenye naiona this time round. Dr. Joel maisha yake imo hatarini sasa. Dr. Joel. Niki ndirorio rĩu niĩ? Mimi ni daktari wa miti ya kĩmerera. Mimi ni daktari wa miti ya kienyeji. Weka bunduki chini ama Dr. Joel aende chini. Put your gun down ama nimalize Dr. Joel. Nitamteremsha. Okay. Ndio hiyo bunduki. Na urusha karibu na mimi. Akamwambia big mistake. Sasa nitaua Dr. Joel na nikuue.
Big mistake, Healy.
Dr. Joel kusikia hivyo akaona hapana. Mimi sitaki kukufa. Sitaki kukufa mimi. Dr. Joel akawachilia teramuka shashao. Dr. Joel aliona kukufa hataki. Bash. Wakateremka sasa watu wawili design kama hiyo. Pale waliingia ni kwa factory la machuma. Frank Zagarino akawasha moto mule ndani shisha. Frank Zagarino akawasha moto mule ndani shisha. Chunga sana David Bradley. Mwanzo hili jitu abana machizo. Hili jitu manzeno kwambia abana machizo. Frank Zagarino akavua koti lake design kama hiyo. We David Bradley, uko wapi? Sitaki nitokee unione mbele. Chunga sana David Bradley. Nyuma papo chuma, chukua ingine na ingine. Kuamuka mgonie. Frank Zagarino amejificha. Yaani unajificha, unanigonga. Chunga ndio huyo tena upande wa nyuma. Miss.
David Bradley chunga. Ai. Pata moja hata wewe. Sipotee sasa. Nikapotea mambo bado. Ni chukua. Kama hata na uchukue. Si uhepe. Tunalikongo na hepa. Patwa chuma kisha akaumeria. Yani rere. Mbona upigane ukihepa? Avaya. Mbona unapigana ukihepa? Pigana kijeshi. Frank Zagarino. David Bradley sasa naye anamchukulia maposition. Wewe uko wapi? Piga nduru ndio nijue pale niko huko, nitokee nyuma. Sikuoni. Ninakuona. Okay, akasikia pale anaongea, akachukua chuma. Amezoea. Amezoea, anatoka nyuma, anamgonga. Chunga! Daga! Mara hiyo hiyo akakuingilia na chuma, maskini. Maskini David Bradley. Pata moja na wewe. Maskini. David Bradley. Maskini wa Mungu. Aish. Miss. Wa. David Bradley na Frank Zagarino. Wote ni Marine. David Bradley akona mainjari. Miss. Maskini Bradley. Zagarino. Miss. Maskini David Bradley. Hata wewe pata hizo. Ai, nitahepa. Nitahepa. Kidogo akachukua mnyororo. Chunga sana David Bradley. Pato moja. Mnyororo nani? Mnyororo kisha maskini David Bradley. Woi. Gongo maka football kick. Lakini Frank Zagarino alifanyaga one very big mistake raizi. Kwa nini?
Electrician stores back in Pendleton.
Akaweka moto full volume, ikiwa na maana anataka hii basement ilipuke na amripue David Bradley. Lakini makosa yenye alifanyaga kubwa zaidi ni kumwambia David Bradley kwamba ni kwa eti yeye ndiye aliuaga brotherke.
What do you say, I
Akamwambia, sikiza, brothako nilimwambia tufanye hii biashara wakati tulikuwa wanajeshi, akakataa. Akakataa tu kama venye wewe umekataa. Sasa nitakuwa venye tu niliua brothako. Wewe ulidhani ni wewe uliua brothako, lakini mimi ndiye nilimpiga risasi namna hiyo. Wewe ulikuwa umeshika bunduki una shoot, lakini mimi ndiye nilimtarget, nikaua brothako. Na wewe juu ni mjinga ukaamini ni wewe umemuua. Nilimuua juu alikataa kufanya biashara uraguzi madawa kulevya na mimi. Sasa hata wewe juu umekataa, ninakuua, naweka moto wote hapa, baada ya sekunde 10 kunalipuka na wewe unakufa, unafuata brothako kwa sababu ya kukataa kufanya biashara na mimi. You have made one very big mistake kuniambia ati wewe ndio ulimaliza brothangu. Cop the Force ama ukipenda picha letu Blood Warriors iko hapo basi ni kwenye kipindi cha Lala Salama. Ukaua brothangu eh? Nakuuliza, brothangu ukamuoa na unaniambia Saidoni hii eh? Unaniambia brothangu ukamuoa nani? Brothangu ukaoa, umenivunja shingo.
Huo kumebakisha sekunde 5 kulipuke. Kama nivuruta, umenivunja shingo. Umenivunja shingo, siwezi amuka. You killed my brother, you have to die for it. Sasa David Bradley alichomoka kidogo. Franz Garino akaripukia kura upande wa ndani.